Majina anaitwa Engineer Filipo Pagati, ni meneja wa usambazaji maji na usafi wa mazingira Mamlaka ya Maji Mpanda. Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Mpanda tunajivunia miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha takribani bilioni 5.78. Fedha hizi zimeboresha huduma ya maji katika manispaa Mpanda. Katika utekelezaji wa hizi fedha tumeweza kutekeleza mradi wa upanuzi na ukarabati wa miundombinu chakavu. Mradi huu ulikuwa una gharama bilioni 5.25, mpaka sasa tumepokea bilioni 5 na milioni 155. Lakini pia utekelezaji wake wa mradi huu umefika asilimia 98.76. Wananchi wanapata huduma ya maji safi. Lakini pia kulikuwa kuna changamoto ya umbali wa kuvutia miundombinu ya maji. Gharama zilikuwa kubwa sana, wananchi walikuwa wanashindwa kuvuta huduma ya maji. Lakini baada ya mradi huu gharama zimepungua na wananchi wameweza kuvuta huduma ya maji na wanafurahia huduma ya maji. Lakini pia kuna mradi wa kuchimba visima eneo la Shankara. Wakazi wa Tulieni walikuwa wanapata changamoto kubwa sana ya maji na Kazima. Mradi huu tulivyochimba visima Kazima tukakamilisha kazi, wananchi wanapata huduma ya maji vizuri na wanapata maji karibu na maeneo yao. Mradi huu umetekelezwa kwa milioni 578 na fedha zote tulipokea na mradi huu umekamilika na wananchi wanapata huduma ya maji. Lakini eneo jingine ambalo fedha tulizopokea zimefanya kazi ni eneo la Edeni katika kata Misunkumilo. Wakazi wa eneo hilo walikuwa na changamoto ya maji, hawajawahi kupata huduma ya maji toka uhuru. Tukasema mamlaka ya maji hapana. Tukachimba kisima kikubwa ambacho kinazalisha takriban lita 8600 kwa saa. Wananchi sasa hivi wanapata huduma ya maji na wanaepukana na ule umbali wa kwenda kuchota maji machafu kwenye mito. Kwa sisi mamlaka Mpanda tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea fedha hizi, lakini pia katika kuendelea kuboresha huduma ya maji na usafi wa mazingira katika mamlaka Mpanda. Pamoja na hilo, tuna mradi wa miji 28. Mradi huu unaenda kuondoa changamoto ya maji katika manispaa Mpanda kwa kuzalisha lita milioni 12 kwa siku. Mradi huu unatekelezwa kwa gharama bilioni 22. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 5.5. Unatekelezwa katika sehemu tatu. Kuna eneo la chanzo ambapo kutakuwa kuna intake inazalisha lita milioni 13 kwa siku. Lakini pia kuna eneo la chujio. Tutaweza sasa kuyachuja maji yanayotoka kwenye bwawa la Milala kwa siku lita milioni 12. Tuna eneo la uhifadhi maji ambapo kuna tenki kubwa litajengwa la lita milioni 2. Lakini sambamba na hilo tuna eneo la miundombinu ya kusambaza maji kilomita 42. Sasa wale wananchi ambao walikuwa hawahudumiwi na manispaa hawahudumiwi na mamlaka ya maji katika kata za Magamba, Kasokola pamoja na Kakese wanaenda kupata maji ya mamlaka ya maji Mpanda. Tunashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji mkubwa wa mradi huu. Huu mradi unaenda kubadilisha taswira ya mamlaka ya maji Mpanda, lakini pia na ujumla manispaa ya Mpanda, kwa sababu upatikanaji wa maji utakuwa ni asilimia 100. Mahitaji ya sasa ni lita milioni 15 laki tisa sabini na nne na mia sita, lakini mradi huu utazalisha lita milioni 12. Ukiongezea na lita laki tano, milioni tano laki sita na thelathini na sita za sasa, tutakuwa na lita milioni 17. Tumezidi kwa asilimia 1 mahitaji. Kwa hiyo tunashukuru sana. Tunasema asante sana.
Majina naitwa Antonia Kaswiza, ni mkazi wa Mirupo ya Edeni. Nashukuru sana kwa Mama Samia kutuletea mradi huu wa maji, maana hapo mwanzo tulikuwa tunapata shida sana. Maji tulikuwa tunafuata bondeni, huku chini kuna bonde ni ya mfereji, kimtiririko tu kinakuwa kimetiririka ndio mnapata maji. Ikifika kiangazi napo ilikuwa ni changamoto sana. Mnachimba kile kisima, mkichimba maji yanakuwa yanatoka ni kidogo sana. Inabidi watu mnalazimika kuamka hata usiku, muda mwingine hata saa 8 usiku, saa 10 usiku kwa ajili ya kufuata maji. Baada ya hapo alitokea hapo mtu mmoja akachimba kisima cha maji, akakijengelea, naye alikuwa anauza maji ghali, bei ghali sana. Lakini kwa sasa hivi baada ya kupata mradi wetu huu hapa, tunamshukuru Mungu na Mama Samia pia kwa kutuletea mradi huu. Sasa hizi hatuna tena shida ya maji, wananchi wa Edeni tunataka maji yanapatikana kwa urahisi. Tunasema asante sana.
Jina naitwa Paksede Neresti Kalondamba. Kwa sasa tunamshukuru Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea maji haya masafi.
Tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunabeba maji huko mtoni, tunawahi saa 12. Wamezetu hatimaye wanatuambia kwamba tulikuwa kwenye mambo mabaya, lakini saa hizi maji tunayapata kwa urahisi.
Mimi kwa majina naitwa Boniface Marcelo Donat. Kwanza tunamshukuru Mama Samia kwa kutuletea maji mtaa wetu wa Eden. Tulikuwa tunapata shida sana. Nakumbuka mwanzo hata hii ajira ambayo nilionao sasa hizi ya kufyatua tofali ilikuwa sio ajira tena, ilikuwa inaonekana ni shida. Tunatoa maji chini huko mtoni huko. Lakini leo hii maji hapa tuna uwezo wa kufanya kazi kwa urahisi. Tuna vijana wetu pia na mimi pia tumepata ajira ambayo tunaweza tukafanya kazi kwa urahisi, bila kuchoka, hatupati adha mbalimbali. Pia ametuletea maji yamekuwa ni masafi. Maji ambayo hayana vidudu, hamna magonjwa, yamepungua huku. Kwa hiyo tunaishi vizuri kwa sasa hivi yani. Kwa kweli tunamshukuru. Miaka 5 hiyo inayokuja, tuongeze kidogo, zisiwe 5, ziwe hata 10 mbele huko. Mama atapita, haina shida.